2004 mamia ya watu kutoka maeneo mengi ya Ukambani walilazwa hospitalini na wengine kufariki kutokana na maambukizi ya sumu ya aflatoxin iliyoaminika kuwa kwenye unga. Tangu mwaka wa 2004 kumekuwa na maambukizi ya sumu ya aflatoxin miaka nenda miaka rudi, hii ikiwa ni hatari kwa afya ya Wakenya wengi.
Siku mingi huwa tunapata mtu anakaa sana nyumbani akijitibu ye mwenyewe, akifikiria ni ugonjwa kidogo ambayo itaisha. Na vile saratani unaipea muda ndio huwa inaenea. So watu wengi wanakuja kwetu ikiwa ishaenea na imefikia kiwango ya ile inaitwa palliative, kumtibu ndio akae maisha marefu, lakini sio ku achieve cure. So saratani, kila nataka kusema ni kuwa saratani ikipatikana mapema huwa inatibiwa, inapona.
Inaaminika kuwa sumu ya aflatoxin ndio chanzo kikubwa sana cha saratani inayoathiri ini, na madaktari wanaamini kuwa idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani ya maini wanapatikana Ukambani kutokana na uhifadhi mbaya wa nafaka.
Huku kwetu, especially huku kwa Wakamba, kutoka vile nime practice huku kwetu, nimeona pia kuna kansa ya liver, maini. Sana sana nafikiria iko mingi sana kwa sababu sisi Wakamba huwa tunakula mahindi ambayo iko na aflatoxin. Na aflatoxin is also inahusiana sana na kansa ya maini.
Mkurupuko wa maambukizi ya sumu ya aflatoxin yaliyopelekea mamia ya watu kuugua kutokana na kushindwa kwa ini kutenda kazi ipasavyo mwaka 2004 uliaminika kutokana na ukame uliopelekea uhifadhi mbaya wa nafaka. Watu 317 walilazwa hospitalini huku watu 125 wakifariki. Hata hivyo, uchunguzi wa kimatibabu wa mara kwa mara hupelekea saratani kutambulika mapema, kutibiwa mapema na mara nyingi kupona.
Kupata shida ya liver cancer, huwa tunaanza, mtu huwa anakuja na shida ya kuumwa na tumbo, na shida moja ambao huwa inafanya liver cancer ienee sana ni mtu akiumwa na tumbo anapewa dawa za ulcers. Huwa tunasema mtu akiumwa na tumbo na dawa za ulcers hazisaidia, kuja tupige picha tuangalie maini vile iko. Na tukipiga ultrasound tukiona kuna growth, huwa tunapiga picha ingine inaitwa CT scan. Tukitumia tekniki inaitwa triphasic CT scan. Hiyo huwa inatuonyesha saratani ya maini mahali iko, na tunaangalia iko kiwango gani, size, tunaangalia imekula viungo gani na mishipa gani kwa maini, na tunaangalia kama inaweza tolewa kwa upasuaji ama ni ya madawa.
Umuhimu wa uhifadhi mwema wa nafaka unatiliwa maanani kama njia moja ya kuepukana na ugonjwa wa saratani ya ini. Damaris Kitavi, Undugu Afya.